Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa kutoka hapa katika chaneli yetu bora kabisa ya Sheikh Yusufu Diwani. Mwamba huyu Doktori Al-Alama Muhtaram Sheikh Yusuf wa Diwani katika chaneli bora ambayo kazi yake kubwa ni kuweza kukuelimisha, kukupa nasaha, mawaidha na kuelekeza njia zinazoweza kutumika kisahihi kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutatua shida na matatizo na maradhi ya aina mbalimbali.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa. Kama kawaida, kuliani kwangu hapa ninayo mwenyewe mwamba Daktari Al-Alama Muhtaram Muadham. Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu, Daktari Sheikh Yusuf wa Diwani. Kwanza ni kuamkie kwa mamkizi mema ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, natumaini ni mzima wa afya.
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Allahu akbar.
Ya salam,
Mashaallah, ni nyumbani kwako, lakini mimi nakukaribisha tena, karibu.
inshallah, shukran sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu hapa chaneli bora ya Sheikh Yusuf wa Diwani, leo niko naye mwamba Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani, lakini kwambie tu kwamba siku ya leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kufanya jambo kubwa sana, kuelekeza jambo kubwa. Ili jambo nina maswali matatu makubwa ambayo haya nataka kwa maneno, kwa elimu na kwa vitendo Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani anielekeze mimi, maanake akuelekeze na wewe. Vipi tunafanya au inakuwaje? Siri yake ni nini? Swali langu la kwanza nalielekeza kwa Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani. Mwalimu, leo nataka nikuulize maswali magumu magumu, na ndani ya ugumu huu nataka utuelekeze kielimu, utuelekeze kivitendo na utuambie tufanyeje ili tuweze kufanikiwa. Swali langu la kwanza mwalimu, kwamba Qur'ani tunafanya mambo kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumesoma mambo mengi sana na tunaambiwa na tumesikia kauli kutoka kwa mashehe zetu ya kwamba Qur'ani ina uwezo mkubwa sana wa kufarakanisha jambo ikiwezekana, ikiwepo haja na hukumu imehukumu lifarakanishe hilo jambo.
Naam. Sallallahu wa barik wasallam. Sahih. Sahih.
Na hapo hapo Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani tunaambiwa Qur'ani hii inaweza ikaunganisha jambo, inaweza ikalifungamanisha jambo katika mafungamano sahihi yanayohitajika katika namna ambayo Qur'ani yenyewe imeelekeza na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sahih. Ja. Sahih. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini mimi leo Sheikh Yusuf wa Diwani nipo katika kitu kimoja kikubwa sana katika kuunganisha mapenzi.
Sahih. Sahih.
Namna gani Sheikh Yusuf wa Diwani tunaweza tukaunganisha mapenzi? Maana yake kwamba mimi ni Mmakua na Mzaramu. Kwetu tunaita Uzaramuni, tunasabia kwamba naweza nikamfunga vipi mke wangu ili anipende.
Sahih.
Ambapo ni mwanamke na yeye anatumia kwamba anaweza akamfunga vipi mumewe amkamate katika mapenzi makubwa, mapenzi ya thamani, mapenzi ambayo mume nikisema au mke akisema mume atekeleze, mume akisema mke atekeleze.
Sahih. Sahih.
Nataka mimi mke wangu nimshike kutumia Qur'ani hii. Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani, hapa ili swala likoje na nafanyaje? Vipi nifanye? Karibu mwalimu.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Naam.
Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, Anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Yusufu na Makate, maana yake hapa tumekutana wakina Yusufu wawili.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, swali liloletwa na ndugu yangu hapa al-akhi Sheikh Yusuf na Makate ni swali mujarabu sana. Ni namna gani tunaweza kuitumia Qur'ani katika kutengeneza alaka, kwa maana mahusiano ya kimapenzi baina ya wanandoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hivi sasa ndoa nyingi zimekuwa na shida. Yaani unakuta ndani ya ndoa mizozo ni mingi sana, ndani ya ndoa matatizo ni mengi sana, ndani ya ndoa maelewano hakuna. Tunawezaje kutumia Qur'ani na maelekezo sahihi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad kuzifanya ndoa zijae mapenzi, zijae mahusiano bora, lakini kadhalika na utulivu na hata kuhurumiana baina ya wanandoa?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hili ndio swali la msingi, na mimi nataka nilijibu katika hali ifuatayo. Naam,
Mwalimu, hapo hapo kabla hujaliingia katika kujibu, kuna nyama nataka niweke kwa mujibu wa msemo wako.
sahih sahih sahih, naam, tayib, naam,
Kuna nyama nataka niweke. Nimeuliza swali hili mwalimu, katika tafiti ambazo nimeweza kuzifanya na zilizopo, asilimia kubwa ya wanaume wengi na wanawake wengi wanafilisika kwa sababu ya mapenzi.
sahih, naam, naam, sahih sahih,
Mapenzi yanamsababisha mtu kuwa maskini. Mtu alikuwa na uwezo mzuri, mashallah, yuko yeye na mke wake au yuko yeye na mume wake, lakini kutokana na kushikana katika yale mapenzi vizuri barabara inavyotakiwa kumesababisha kuteteleka, watu wakaporomoka kuanzia mapenzi mpaka maisha.
sahih, vizuri, sahih, uchumi,
Watu walikuwa na maduka, hakuna duka tena. Wengine walikuwa na kazi, hakuna kazi tena.
sahih,
Mtu mapenzi hayo yanamfanya kiasi kwamba anafukuzwa kazi kwa sababu ya kuvurugwa na mapenzi. Mapenzi ndio muhimili mkubwa wa siri katika mfumo wa mwanadamu, hauweki wazi tu.
sahih, sahih, naam,
Lakini hata mimi Sheikh Namakate nasema hapa pamoja nawe mwalimu, nikivurugwa huko nyumbani hayatoki vizuri.
naam, haiwezi kutoka vizuri,
Naam. Kwa hiyo hapa mwalimu, nataka tutengeneze mapenzi.
sahih.
Vipi tunatengeneza mapenzi yetu?
Tayib, kimaarifa haya maneno yote uliyosema yana msingi katika dini tukufu ya Kiislamu.
Allahu Akbar.
Kimaarifa tunasema aqama Allahu ta'ala alalaqata arrabitata baina zawjain ala asasi almawaddati warahmati wasakina. Bila shaka tunasema ameweka Allah subhanahu wa ta'ala mahusiano na maelewano baina ya wanandoa. Hivi vitu Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka katika hali ya aina gani? Ala asasi almawadda, katika msingi wa yapatikane kwanza kinachoitwa mawadda, kwa maana mapenzi yaliyokwenda ndani mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala, warahma, lakini kadhalika na ipatikane kuhurumiana, mume amuhurumie mke, mke naye amuhurumie mume, kuwe na huruma baina yao, wasakina, lakini kadhalika kuwe na utulivu baina yao, moyo wa mke uwe na utulivu kwa mume na moyo wa mume uwe na utulivu kwa mke wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo taratibu dini tukufu ya Kiislamu imeziweka hivyo, na ndio maana patikane ndoa ili utulivu wa nafsi upatikane, utulivu wa akili upatikane, utulivu wa mwili upatikane, lakini kadhalika hata utulivu wa utendaji katika shughuli zetu za aina mbalimbali, penye mapenzi, penye mawada, penye masikilizano mazuri na mahusiano bora, basi kila kitu kinakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Naam. Tayeb.
Sasa wa min afdali ma yanshuru wa hatha, na Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza hayo, waraghiba ala iqamati almahabbati bainahuma, na akapendekeza Ili mambo yaende sawa sawa, lazima kupatikane mahaba, lazima kupatikane mapenzi, lazima kupatikane mahusiano bora, lazima kadhalika kupatikane utulivu na heshima na kuhurumiana baina ya wanandoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Watarada kulla ma min sha'nihi an yuakira safu alaqati bainahuma, na ni vizuri sana kwa hawa wanandoa ambao wanataka utulivu wahakikishe wanafukuza na kukiweka mbali kila kile ambacho bila shaka kupitia hicho kitakwenda kuwa kuharibu mfumo wa mahusiano bora, kitakwenda kuharibu mfumo wa maelewano bora, kitakwenda kuharibu mapenzi na mawada katika hali ya aina moja. Sasa hapa kuna mambo kadhaa al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
Naam.
Katika mazingira kama haya, yapo baadhi ya majumba, yani moto unaowaka ndani ya majumba hayo, wallahi lau kama tungekuwa tunaona ni hatari sana.
Subhanallah.
Mmoja katika wasemi anasema aqsa lahadhati waj'in, anasema muda mbaya zaidi wenye maumivu makali, an yadhunna nnasu annaka naimun, ni pale ambapo watu wanadhani ya kwamba wewe umelala, lakini wakati huo umeukumbatia mto kwa maumivu makali yanayopita ndani ya kifua chako, katika moyo wako. Watu wanahisi huko nje wewe umelala, lakini kumbe machozi yanakutoka kwa machungu ya maumivu yaliyo makali kutokana na mmoja wako au mwenza wako, namna ya matendo anayokufanyia, moyo umepasuka pasuka kwa maumivu yaliyokuwa makali katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Allah.
Hii ni hatari sana.
Tamam.
Sasa hawa watu ambao majumba yao yana moto unawaka, ndio nataka tuwape silaha maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikiwa ni mwanamke anasumbuliwa sana na mumewe, mapenzi yamekuwa hakuna, mapenzi yamekuwa ni matatizo, mizozo, mapigano, mapambano, matusi na mfano wa hayo, tunataka haya tuweze kuyaondosha majumbani kwetu biidhnillah.
Naam.
Lakini hata we mume, mkeo kawa tatizo, lakini kadhalika kawa ndio shida. Zipo taratibu ambazo tunataka tuelekezane hapa. Sasa utulivu unakwenda kutawala ndani ya majumba yetu, ndoa zinakwenda kuwa na furaha, na hapa ndio pale patapatikana arraghbatul jinsiyatu bahrun la sahila la, ya kwamba mapenzi ni bahari isiyo na ufukwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Ufukwe. Naam, naam, mpenzi mtazamaji wa channel bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwani Online TV. Umeona mambo hayo? Hapa sasa ndipo nilipokuwa napataka mimi na wewe twende sambamba pamoja na Sheikh Yusuf wa Diwani kwenda kuangalia sasa mahaba haya. Watu wanatuzania tumelala, kumbe subhanallah unalia, una maumivu moyoni mwako ya kimapenzi, unaona kabisa unakwenda kufilisika, unaona kabisa kupitia hayo mapenzi unakwenda kupoteza masomo, kupitia hayo mapenzi unakwenda kufilisika, kupitia hayo mapenzi unakwenda kupata magonjwa ya moyo, pressure, kupitia mapenzi. Sasa hebu twende sambamba sasa na mwamba Dr. Sheikh Yusuf wa Diwani kwenda kutengeneza sasa. Na hapa Dr. Sheikh Yusuf wa Diwani kwenye kulitengeneza hili jambo ndio sehemu muhimu ambayo nataka nijue tunalitengenezaje.
Sahih.
Vijana wanasema mimi nishaumia sana, nishatendwa sana, sasa nataka nitengeneze haya mahaba yaliyokuwa yameshiba, hata nikikoa tu mama sherehe aitikie kule, kabla sijamuita ameitikia.
Naam. Sahih. Naam. Sahih. Jambo. Sahih.
Kama ni na akikoa tu mume ameshaitikia, mke wangu unasemaje?
Na hata dada zangu na yeye akikohoa tu mumewe tayari kashaitika. Sahih.
Kumbe hujaitwa.
Naam. Sahih.
Sasa hapo twende mwalimu ukatuelekeze tunafanya fanyaje hapo.
Mimi nakwambia Al-Akhi Sheikh Yusuf na Makate, hiyo ni aya ya 30 ya 63 katika Suratul Anfali, ndio ambayo inakwenda kututengenezea sulhu insha Allah biidhnillah. Mapenzi sasa yatakuwa moto moto kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Kimaarifa tunasema wa min afdali ma yanshuru almahabbata fil buyut wa yatrudu alhumuma walghumuma anha almudawamatu ala hadha at-tariq. Tunasema na njia iliyo bora kabisa ambayo inaweza ikayadumisha mapenzi, lakini kadhalika na ikaondosha mizozo, Na kuchukiana, kughadhibikiana baina katika majumba ya wanandoa, lakini kadhalika kuondosha sintofahamu baina ya majumba ya wanandoa. Almudawamatu ala hadha tariq, ni watu kuwa na maarifa ya namna gani watapita katika njia hii ambayo inapatikana katika aya ya 63 katika Suratul Anfal.
Allah.
Aya hiyo inasomeka katika hali ifuatayo: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim.
Naam. Naam.
Hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, ikiwa aya hii imetengenezwa na harufi 18.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndipo naanza sasa al-akhi Sheikh Yusuf na Makate kutoa njia zilizo sahihi kusuluhu mashakili ya ndoa, hasa katika maelewano, utulivu, furaha, amani, faraja na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa Bwana Mtume Muhammadin, ikiwa imetengenezwa aya hiyo na harufi 18 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Harufi hizo ni kama zifuatazo. Aya hii imetengenezwa harufi namba 1 ni wau, ambayo imejirejea mara 5 katika aya yote hii, aya nzima hii. Lakini kadhalika harufi ya pili ni harfu alifi, kwa maana alifu nayo imejirejea mara 11. Hapa naomba watu waandike ili twende sambamba sana taaluma, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yani hapo mpenzi mfuatiliaji wa kipindi kibora, hapo chukua kalamu yako pamoja na karatasi au na daftari lako nzuri kabisa, maana wanasema mwenye kuandika ndio amehifadhi. Sasa na wewe tulia hapo vizuri, tunaenda kutengeneza mapenzi. Na hapa Sheikh Yusuf Diwani nitakuja kwenye limbwata.
Sahihi.
Nitakuja kwenye hii limbwata hili tunakwenda kulitengeneza hapa ili kutengeneza mapenzi makubwa katika baina yetu. Chukua peni na karatasi sasa, anza kufuatilia taratibu hizi, maana yake wanavyomfahamu Daktari Sheikh Yusuf Diwani anatuelekeza na sisi wenyewe tufanye wenyewe katika misingi iliyokuwa katika hali bora kabisa ya hii anatuelekeza. Na mwalimu.
Naam, bila shaka kama jinsi ambavyo tunavyosema katika aya hii imetengenezwa na harufi 18. Harufi ya kwanza ni wau. Wau imejirejea katika aya hii mara 5. Lakini harufi ya pili ni alifu. Alifu nayo imejirejea katika aya hii mara 11. Na harufi ya tatu ni fe. Fe nayo imejirejea mara 4, na lamu imejirejea mara 9, be imejirejea mara 5, ye imejirejea mara 6, nuni imejirejea mara 6, kafu imejirejea mara 3, he imejirejea mara 5, mimu imejirejea mara 7, te imejirejea mara 2, re imejirejea mara 1, dad imejirejea mara 1, jimu mara 1, na aini mara 2, na kafu mara 2, na ze mara 2, na he mara 1 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndio harufi pekee ambazo zilizotengeneza aya hii inayosomeka wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Suratul Anfali aya ya 63. Sasa baada ya kuwa tayari umefahamu hizi harufi 18 zilizotengeneza aya hii, ikiwa kama wewe hapo ulipo ndugu yangu, wewe hapo ulipo dada yangu, jina lako unaitwa Halima. Nitatoa mfano wa mtu anaitwa Halima biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa mumeo anaitwa Juma mathalan, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Halima.
Lakini ndani ya ndoa yenu mizozo haikatiki, ndani ya ndoa yenu mapambano hayaishi, ndani ya ndoa yenu ghadhabu na magomvi ya hapa na pale hayaishi. Sasa nanyi mnataka kuishi kwa amani, mnataka kuishi kwa furaha, mnataka muishi kwa huruma na kupendana, mapenzi makubwa kabisa ya shamiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unachofanya, andika neno Halima.
Naam.
Halima ni neno au ni jina ambalo takriban lina harufi tano kwa mujibu wa taratibu ya maandishi ya lugha ya Kiarabu. Maanake he ni harufi ya kwanza, lam ni harufi ya pili, ye ni harufi ya tatu, mim ni harufi ya nne na taum marbuta ni harufi ya tano. Andika Halima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika mumeo ikiwa anaitwa Juma, andika jim, wau na mim, kwa maana Juma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tukuelekeze kwa njia iliyokuwa sahihi namna ya kutengeneza utulivu katika ndoa yako, kheri iende ikapatikane biidhnillah, neema iende ikatawale kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, utapoandika neno Halima, andika pia harufi moja moja, alafu irudi katika aya hii ya 63 katika Suratul Anfal. Bila shaka utapata he imejirejea mara moja, andika moja. Alafu nenda kwenye lam imejirejea mara tisa, andika tisa. Alafu ye imejirejea mara sita, andika sita. Mimu imejirejea mara saba, andika saba. Na tau marbuta imejirejea mara mbili, andika mbili. Hisabu inasomeka 27,691 biidhnillah subhanahu. Halima huyo ujue, tunataka pawe na utulivu wa kutosha katika nyumba ya Halima, mambo yaende vizuri, neema itawale, mume awe sam'an wa taa, awe anasikiliza na kutekeleza kinachohitajika, neema ziendelee, masikilizano yawe mazuri, utulivu uwe mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha unakuja kwa bwana mkubwa Juma sasa. Juma naye utatazama harfu jim, kwa maana jimu imejirejea mara ngapi katika aya hii? Utakuta jimu inapatikana mara moja, lakini wau inapatikana mara tano, lakini kadhalika na mimu inapatikana mara saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hisabu inakuja namba 751 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ndipo penye maarifa al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
Naam mwalimu.
Maarifa yanakuja hivi, kisha baada ya hapo unafanya vitu vinavyoitwa al-anasir.
Naam.
Al-anasir maana yake ni kupunguza idadi na kupata uzito wa mahala mahala maalum ambapo penye ufunguo wa kufungua yale mahaba, penye ufunguo wa kufungua yale mapenzi na masikilizano na maelewano, ili mambo yaweze kwenda vizuri katika majumba mengi ambayo tunatamani kuona ndoa zenye furaha, zenye amani, zenye faraja, zenye neema, zenye utulivu na mengine mengi mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunachokifanya, tunatazama neno Halima. Herufi ya kwanza ni he ambayo ni namba moja katika aya hii, na kadhalika tunatazama jim ambayo ni harufi ya kwanza katika jina la Juma, ni harufi jim ambayo ni harufi namba moja pia katika aya hii. Hisabu tunachukua moja jumlisha moja tunapata mbili, andika namba mbili.
Naam.
Alafu unakuja harufi ya pili ya Juma ambayo ni wau, unaipeleka katika harufi ya pili ya jina la Halima ambayo ni lam. Kwa maana lam ni 9 na wau ni 5. Kwa hiyo 9 jumlisha 5 14. Kumbuka na tuna mbili pale. Lakini kadhalika nenda harufi ya tatu ambayo inatengeneza jina, inakamilisha jina Juma, kwa maana mim. Mim ni namba 7. Nenda katika harufi ya tatu ya Halima ambayo ni ye, ambayo ni namba 6. 7 jumlisha 6, hisabu inakuja namba 13. Kwa hiyo 2 jumlisha 14 jumlisha 13. Kisha baada hapo kuna harufi mbili zilizobakia katika jina la Halima. Kwa sababu Halima ye harufi zake ni 5 na Juma harufi zake ni 3. Sasa kuna harufi mbili zimebakia ambayo ni mim ni namba 7 na te ambayo ni namba 2, ambayo 7 jumlisha 2 hisabu inakuja 9.
Mm. 9.
Kwa maana hiyo unafanya 2 jumlisha 14 jumlisha 13 jumlisha 9, hisabu inakuja namba 38 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Nini maana ya namba 38? Maana yake ni kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tunataka kumtuliza katika ndoa ni mwanamume ambaye anaitwa Juma, basi bila shaka tutaisoma aya hii kwa hisabu isiyopungua mara 751, na kila tunapofika mara 38 tutasema maneno haya: Allahumma alif baina Halimati wa Juma kama allafta baina almuhajirina wal ansar waj'al mahabbata wa mawaddata wassakinata bainahuma ya arhamar rahimin.
Mm. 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 Allahu Akbar. Mm.
Utasoma maneno haya mara 38. Kila ukifika 38 unasoma maneno haya mara 38 mpaka inatimia idadi mara 751, ikiwa tunayemfanyia jina lake anaitwa Juma.
Juma.
Maana yake kama jina lake atakuwa ni mtu mwingine, yani jina lake ni jingine, hisabu haiji hii 751, itahama.
Mm. Mm. Na hapo ndio swali langu lilikuwa linakuja hapo.
Naam, hisabu itahama na itabadilika hasbasmi, yani kwa kiwango au kwa kutokana na mnasaba wa jina la mtu namna alivyo katika hali ya aina moja au nyingine.
Mm. Mm.
Lakini kama tunayetaka atulie, tunataka kumtuliza ni mke, basi kadhalika tutachukua zile hisabu za Halima ambayo ni 27691.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tutasoma aya hii kwa idadi ya mara 27691 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kila tukifika mara 38 tutasoma maneno haya: Allahumma alif baina Halima wa Juma kama allafta baina almuhajirina wal ansar waj'al mahabbata wa mawaddata wa sakinata bainahuma ya rabbal alamin.
Mm.
Tunasoma mara 38 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakuwa tumemaliza utaratibu wetu. Baada ya hapo utaona utulivu, mapenzi, maelewano, furaha, amani zikitawala. Mke huyo akisema kitu kinatekelezwa kwa haraka, au mume huyo akisema kitu kinatekelezwa kwa haraka kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa darsa hizi ili uweze kufanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kitaka mimi pamoja na timu yangu tukufanyie inawezekana, lakini ipo kanuni inayosema intushghili nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu aache yake kwa ajili ya kudili na kufanya ya kwako wewe, basi lazima ugharamie thamani ya kumfanya mtu aache yake na adili na kufanyia majambo yako katika hali ya aina moja au nyingine.
Mm.
Na hapa ndio kwenye mambo, kwenye utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Mm.
Lakini hapa kuna angalizo kidogo nataka nilitoe, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, kwa niaba ya ndugu yetu ambaye anaitufuatilia hivi sasa, ni kwamba katika aya hii ataitumia yule ambaye harufi za jina lake zote zinapatikana katika aya hii.
Mm. Ndiyo mwalimu. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yule ambaye harufi za jina lake zingine zimekosekana katika aya hii, hii aya yeye haimuhusu, ana utaratibu katika aya zingine.
Mm.
Kwa kuwa darsa litaendelea, tutakwenda kueleza aya moja mwingine biidhni nyingine, si hii.
Kwamba yeye ana utaratibu wake mwingine na aya yake nyingine. Allah. Okay.
Mfano mimi Yusuf siwezi kuingia katika aya hii kwa sababu hii aya imekosa harfu sin, sini haipo.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi aya hii katika utaratibu huu hainihusu, inanihusu nyingine.
Mm.
Ni ipi hiyo? Ni darsa lifuatalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Shukrani sana mwamba Daktari Sheikh Yusuf wa Diwani. Naam, mpenzi mtazamaji wa channel yetu bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwani Online TV. Haya ndiyo mambo, umeona majambo hayo. Sheikh Yusuf wa Diwani, hapo kabla tujafunga kipindi chetu siku ya leo, nilikuwa na kitu nataka unifidishe, unipe faida mimi kwa niaba ya wafuatiliaji wetu vipenzi wa majambo yetu haya.
Naam. Sahih. Sahih.
Hapa kuna baadhi ya kesi huwa zinatujia katika misikiti, katika madrasa, katika vituo vya dua mbalimbali, kwamba huwa kuna baadhi ya watu wanakuja, shekhe, Mimi nimeolewa, mwanamke mwanamama anakuja, mimi nimeolewa, lakini kwamba mume wangu yule mimi hanipi pesa, hanipi pesa, au mume wangu yule pesa anazo, lakini kamjengea sijui nani nani, mimi hata kwetu kijijini kwetu hajatujengea.
Sahih. Sahih.
Kupitia huu mfumo mume atatoa pesa.
Ndio. Vizuri sana. Na ndivyo tunavyotaka. Ili uwe mume lazima uwe ni mume mustahili ambaye unamhudumia mkeo, na ndio haki za mume kumfanyia mke wake, amlishe anapotaka kula na kile anachotaka kula ni haki ya msingi.
Allahu
Lakini kadhalika amvishe kile anachotaka kuvaa na pale anapotaka kuvaa ni haki ya msingi. Hata akisema anataka kuvaa vimini, we nunua tu, lazima avae.
Allahu Akbar.
Sasa anapokwenda kuvalia mahala gani, hilo ni swala lingine. Nunua kwanza, alafu mengine atafata baada ya kuwa tayari ushanunua.
Tayyib.
Lakini kadhalika akiumwa inatakiwa amuuguze. Hakuna kufikia wakati ukasema nishachoshwa na maradhi yako mpaka imefikia wakati sasa sihusiki tena. Hapana, ni lazima amuuguze mpaka apate moja kati ya mambo mawili. Ima afe ndio wewe utakuwa umetua mzigo, au apone maradhi ambayo yanayomsibu ndio wewe utakuwa umetua ule mzigo. Hizi ni haki za msingi. Miongoni mwa huduma ambazo mwanamke anatakiwa kuzipata ni wewe mwanamume una uwezo wa kumjengea nyumba. Kwa nini usimjengee nyumba? Utaratibu huu lau utafanyika vizuri, mume huyu mwenyewe kwa mapenzi ya dhati na furaha atamjengea mke wake, huku anafurahi, huku anatabasamu, huku anaona raha, na kile anachokifanya atakuwa anaona kama bado hajafanya, kutokana na mapenzi atakavyokita katika moyo wake.
Allahu Akbar.
Na ndivyo tunataka mambo yawe hivi, ili dada zetu wapunguze kulia katika majumba yao, lakini kadhalika na kaka zetu pia wapunguze kulia ndani ya majumba yao, neema iweze kupatikana biidhnillahi lkarim.
Allahu Akbar.
Fata utaratibu huu. Kama utaratibu huu utaona kwako umekuwa ni mzito, insha Allah sisi tunaweza kufanya, lakini ukimshughulisha mtu lazima ulipe gharama ya kumshughulisha mtu katika jambo lako, insha Allah biidhnillahi lkarim.
Allahu Akbar.
Nafikiri nimejibu swali.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV, haya ndio majambo makubwa nimeuliza kwa maana kubwa sana, kubwa ambayo naamini hata wewe mpata faida kubwa. Nini niseme? Amini tusema uwema ulioje, kazi ni kwako wewe ambaye unaona kabisa sasa hivi kwamba kumbe nikifanya utaratibu huu, huyu Bi Khadija ataongeza ule msingi utakuwa na Bi Khadija, usiwe na shaka tena, ukifuata utaratibu huu bwana na Makate ataongeza tu mzigo pale nyumbani, na sio nyumbani tu, atakufanyia mambo makubwa na mapenzi mazito, kwa sababu hapa huu ndio muhimili mkubwa kabisa katika maisha ya mwanadamu, katika afya na maisha kwa ujumla.
Sahih.
Fuata utaratibu huu, wallahi utasaidia kiwango kikubwa kabisa. Lakini kubwa ni kama hili, kwa wewe ambaye inawezekana ukasema mimi shekhe nataka utaratibu huu anifanyie Shekhe Yusuf Diwani mwenyewe kwa mikono yake, kwa hesabu zake, kwa sababu yeye ni mtaalam wa majambo haya. Basi kama alivyomalizia kusema shekhe ya kwamba ukimshughulisha mtu itakugharimu thamani. Maana yake kwamba lazima ukitaka kumshughulisha shekhe kuna sadaka atakwambia nipe. Sasa utoe sadaka hiyo akufanyie utaratibu huu.
Sahih.
Sio utaratibu wa kubahatisha, huu ni utaratibu wa uhakika wa asilimia kubwa sana. Wengi wamefanikiwa, na wewe sasa zamu yako. Utaratibu ndio huo, herufi hizo fuatilia vizuri, alafu utaona namna gani tunakwenda kuboresha yale mahaba, mapenzi makubwa kabisa. Mimi naweza nikasema hii ndio limbwata la Kiislamu. Unajua linafanyaje?
Sahih.
Twende sambamba katika darasa zinazokuja. Anza na utaratibu huu, yanayokuja zaidi yanakuwa ni bora zaidi sana. Wal akhiratu khairu laka minal ula.
Khairun laka min al-ula.
Siku zote mwishoni huku ndio kunakuwa kutamu zaidi. Sasa hapa ameanza Sheikh, ili uone ladha ya hiki alichokifundisha, fanyia kazi sasa, huko mwisho utaona nini kinachokuja inshallah. Mimi niishie kwa hapa tu kwa leo, nikualike endelea kufuatilia, endelea kusubscribe channel yetu bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwani Online TV. Waalike na wenzako wapate elimu, wapate tiba, wapate mawaidha, wapate vitu ambavyo vinavyokwenda sambamba na ulimwengu tuliokuwa nao, vinavyokwenda sambamba na mfumo wa maisha ya mwanadamu na namna ulivyo. Inshallah, mimi ni Sheikh Yusuf na Makate, mwongozaji wa kipindi hiki kwa mwamba Daktari Sheikh Yusuf wa Diwani. Unajua nini kinachokuja? Fanya utaratibu huu kwanza, alafu mengine mpigie shekhe mwenyewe namba hizo zinazopita hapo chini, uone kwamba namba hizi, hesabu hizi namna gani zinakwenda kutukomboa kwa mujibu wa Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.
wasallam. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Boreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.